Swala wewe, yaani kaongea na nimemtoa, nimemfurusha kama simjui, yaani kama simjui. Ndio maana ndio hivyo nipigia simu ilikuwa siku sana.
Kwa kumbe leo alikuja.
Eh, alikuja.
Na kumsalimia basi.
Ah, hata sijamsalimia.
Naomba nikuulize swali.
Niulize.
Kwa nini mimi unatokea kuniamini kirahisi mpenzi wako? Kirahisi sana.
Swali zuri, nilikuwa nategemea kwa siku kama. Mimi nimekuamini wewe kirahisi kwa sababu wakati ule ambao nilikuwa na maumivu, nilikuwa na huzuni, ambao kocha kaniumiza, ndio ulikuja wewe ukanifanya niwe furaha, niwe na amani, mawazo yote yakaisha. Ndio maana nakuamini sana.
Aha, kumbe. Asa leo umeyatimba. Leo umeyakanyaga. Silikuelekeza maskani usisogee hapa. Silikuelekeza maskani hapa usisogee mjomba. Sasa leo umeyatimba kinyamnyam. Leo umeyakanyaga. Sikia, leo umeyakanyaga, leo nakutengeneza kiwiliwili na shingo yako. Sikia. Saiba sogea pembeni. Saiba nimekwambia sogea pembeni.
Sisogei.
Saiba nimekwambia sogea pembeni.
Kaka, nimesema sisogei.
Saiba tunabishana, nimekwambia sogea pembeni Saiba.
Sisogei, nimesema.
Hivi huyu jamaa kakupa nini huyu jamaa? Huyu jamaa na videdi vyake huyu ni snitch tu. Sikia, ameoa. Anampenda sana mke wake huyu. Nimemkuta sana vichochoroni huko mara kibao vichochoroni. Wewe unataka kunielewa mimi kakako nikiwa nakwambia. Naomba unielewe kidogo mdogo wangu. Huyu anakuchezea tu. Angekuwa anakupenda kweli ningekuoa Swaiba. Mbona unifanyia mimi hivyo Swaiba? Swaiba, sogea sogea bwana Swaiba.
Sogea nikate mimi.
Nukatee au sio?
Ndio.
Nukatee au sio? Sikia, haina noma. Haina noma. So mbona hii nyumba? Hii nyumba mimi nakuachia. Mimi nakuachia hii nyumba. Na akija bi mkubwa. Akija bi mkubwa mimi naelekeza kila kitu. Usitaki kunisikiliza mimi kakako. Unataka kuniheshimu. Usitaki mimi kuniheshimu. Haina noma. Sema na sikia, sikia wewe videdi. Sasa sikia, kwa sababu ya mchumba mimi nimekukosa. Kwa sababu ya mdogo wangu tu nimeweka heshima au sio? Haina noma. Mimi nitakukuta popote tu. Nitakukuta popote tu. Na kukata shingo yako yote. Nitakukuta popote tu.
Ah, shemeji. Ah. Mama nisamehe mimi mpenzi wangu.
Kaka, mi mdogo wako, sasa unavyonipita hivi unaingia ndani bila hata kuongea na mimi, unanisonya. Najua kama nimekukosea, najua kama una hasira na mimi. Nisamehe kakaangu, nisamehe, nimelijua kosa langu ndo maana, lakini unavyonifanyia hivi sio sawa. Yaani unaning'ong'ia, uongei na mimi, unapita tu unaniangalia, unanisonya. Nisamehe kakaangu. Kama kuachana na yule jamaa, mimi nitaachana naye tu, lakini sio kwamba kunifanyia kitu kama hicho. Mimi siwezi kuishi bila wewe, wewe ndio umenilea mimi, Mpaka toka mama alivyoondoka mpaka sasa hivi nimekuwa kakaangu. Naomba unisamehe.
Swaiba, wewe sina jeuri, afu si kiburi. Asa, acha dunia ikufunze. Ndugu wangu, dunia itakufunza. Unataka dunia ikufunze, itakufunza. Unapenda kusikiza, nataka kutoka kuniheshimu. Acha dunia ikufunze.
Lakini kaka,
Saiba. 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 Bye. Saiba. Sai. Saiba.
Haya, wewe kijana, kulikoni? Naona umepiga magoti hapa kama unatubu dhambi zako na unamuita Swaiba, kuna tatizo gani?
Hemu achana na mimi bwana. Swaiba.
Swaiba, Swaiba wewe ni nani kwako?
Kwani mama shida yako nini? Unachotaka nini? Si upite kama unapita. Mimi namuita Swaiba. Inakuhusu?
Maana naona hangaika unarusha rusha mawe hapa.
Wewe mama msikia kama unapita pita. Mbona mama mwingine wanoko? Unachotaka nini? Mimi niko namuita Swaiba tuje tusaidiane kumwagilizia matofali haya. Mimi hapo kwanza nyumbani usije kuona labda mimi mwizi.
Ah, kumbe wewe hapa ni kwako.
Ndio.
mama.
Oh, mwanangu. Swaiba ni mwanangu.
Nimekuishia mama, shikamoo.
Baba, nini?
Nzuri, karibu.
Asante kaka, naye jambo.
Ajambo.
Poleni na majukumu, maana niliwasusa wanangu.
Asante mama.
Kumbe huyo mama shikamoo.
Karibu mama.
Asante. Huyu nani?
Achana naye mama, penzi. Kule ndani, karibu. Yaani ndo kwanza umefika hapa sasa hivi.
Haya baba, twende ndani, tumekaribishwa ndani.
Nakuja.
Twende. Haya nini? Sasa hivi unatoka nini? Unaona kichwa kimekuwa kikubwa kikubwa.
Najisuka mwenyewe. Hamna hata mtu kunisimamia. Kasina kazi.
Kakako sijamuona toka nilivyokuja jana mpaka sasa hivi saa 7.
Jamani mama, yupo, utamuona tu atakuja tu hapa ndo kwa waende wapi.
Atakuja tu.
Atakuja mama, katoka ukiona hivyo kuna mishemishe zake tu mara moja kaenda kufanya ila atarudi.
Kwa hiyo siku zingine unalaga peke yako.
Hapana.
Kama umeshakorofishana na kaka yako.
Hamna, mimi hata sijamkosea.
Wewe nikorofisha mimi? Mimi ni mkubwa, mimi kuondoka bila kukorofishwa. Wewe mimi kanikorofisha. Wewe mimi sio kuondoka bila kukorofishwa. Wewe mimi kanifanya mambo mangapi? Kanifanya mambo kibao hapa nyumbani bi mkubwa. Shikamoo.
Na aba kwenu. Yaani unakuja na hasira kali.
Bi mkubwa sio hasira, bi mkubwa sio hasira. Mimi angalia mwili. Bi mkubwa wakati umeniacha, ili angalia mwili. Wakati umeniacha, mwili uko hivi.
Hapana.
Kutokana na vipi? Mimi mwanao mimi ananifanyia mazonge kibao ananifanyia. Nashindwa kufight maisha yangu, nashindwa kufight na kufight haya kila anachonifanyia bi mkubwa. Anachonifanyia bi mkubwa. Huyu mtoto huyu. Tena hapo kama sijui kama ana mimba. Huyu kama sijui kama ana mimba.
Kwa sababu hapa nilikuwa nibaisha vinaume, mara videdi, mara virasta, mara vile wa shoti shoti. Mimi bi mkubwa mimi wa hivyo, bi mkubwa mimi umetulia hivyo, bi mkubwa umetulia hivyo, nauliza bi mkubwa.
Sijawalea hivyo, mimi sijawalea hivyo, ndo nashangaa yametoka wapi.
Sasa bi mkubwa, mimi sikia kila kinachoniuma sana bi mkubwa, kinachoniuma mimi nakutambia kweli napanga kuzunguka kuna naonyesha vile. Mimi kufumania na kufanya vichochoroni mara ngapi mimi? Na kufumania vichochoroni mara ngapi bi mkubwa? Au bi mkubwa? Baba alipiga faulu hapa.
We koma, maana unavyoongea na mpaka. Fikiria kama unaongea na mamako pale, manake nini?
Lakini mimi nakwambia kitu cha ukweli bi mkubwa, mimi huyu mimi wananifukuza huwa ananikera bi mkubwa. Ah.
Hebu rudi, chukua madumu ya maji apeleka ndani. Na sitaki leo utie mguu kokote, ushinde ndani huko. Tunaongea kama umemeza redio, hata kama mdogo wako akukosea. Swaiba, umemkera kaka yako.
Oa niache Jose ni mtoto wa damu, ajue kama yeye ni bro wake. Wewe vipi wewe?
Hiyo kausha na mimi naelewana naye hapa.
Ah. Baridi basi, baridi basi.
Nasemaje?
Kaka, mimi nimekuja hapo kwa jambo moja tu. Kaka, nimekuja kuomba msamaha, naomba unisamehe kakaangu.
Wewe ushaongea toka nyumbani. Aliongea toka nyumbani bwana nifuata maskani.
Najua lakini kaka, naomba unisamehe, mimi mdogo wako, naomba unisamehe kakaangu. Najua kama nimekosea, ndio maana nimekufuata hapa, naomba unisamehe. Siku tu tupo wawili tu, mimi na wewe kakaangu. Hivi unadhani usiponisamehe mimi utakuwa na ndugu mwingine zaidi yangu mimi? Au na ndugu wala mimi sina ndugu mwingine zaidi yako? Naomba unisamehe kakaangu, nisamehe kaka.
Yesu ataka mimi nikusamee.
Ndio,
Ataka mimi nikusamee Swaiba.
ndio.
Nige ruksa ile videli na ile vinyosho. Wafanya ambushi. Mwenyewe utaamini, inawezekana nikate vidole vyao kimoja kile cha mwisho nikikate vile. Na ndio maana mkono natembea navyo.
Kaka amini kaka, huo ndo udoni kaka, huo ndo udoni.
Sasa mimi
Sasa sikia. Unachagua mabasha zako au unachagua damu yako?
sikia, unachagua mimi au unachagua mabacha zako?
Kaka ipo hivi. Huyu jibu hana, kukaa kimya ni moja ya jibu. Huyu anataka mabasha zake. Kesho tunaondoka, kazi ya kujitolea. Tunakata kata vile tunatia mfukoni, tunakuja navyo maskani au vipi? Hakuna kaka kunania, umesikia? Mimi mwana kukubali kinoma, hapo nashangaa unafeli kwenye show dada yako. Hata hivi sitaki kesho kwa dhamisha gairi na uma kuona damu. Sasa hivi tunaondoka vidole bali yetu tunakuja navyo maskani. Umesikia? Usiferi mwanangu.
Wow. Mbona mwanangu alikuwa na sumu? Mbona mwanangu alikuwa na sumu? Kama vile ndugu yake vile.
Umesikia mwanangu? Pengo chingine ninachoshangaa, kwani mdogo wako mimi anioni? Mbona mitozi mwanangu, naona nimepoa kwa sasa, nimepoa na kodi zangu. Usinione hivi kaka, mimi mtu mzito ni dako. Simpesi. Namtia ndani. Weka vitu fulani. Mwenyewe ananani wewe niachie mimi.
Oa, sikia, sikia.
Wewe mwanangu ndo wale wale mwanangu.
Sikia, oa, sikia kwanza, sikia.
Sikia sikia sikia. Ya.
Oa, sikika. Sikika Swaiba. Sasa sikika, unaangalia nini sikika?
Namshangaa sana dada yako rafiki yangu. Demu mkali baada ya aje maskani hapa tumtetie vibange vile vitatu Pusha unajua ile tunampiga hata biashara ya pusha na kwa anaifanya yeye afu tunapoa. Au vipi mwanangu Pengo? Hizi hapa.
Na mwanangu unajua nini? Ushaongea dokeza kimiausho juu.
Nini tena?
Ushaongea dokeza kimiausho.
Nini? Nini?
Wewe unataka kutoka na mdogo wangu?
Sasa kwani usinione mimi niko hivi mwanangu?
Wewe una maisha gani kutoka mdogo wangu?
Kwani mimi niko town na biashara zangu?
Una biashara gani?
Mimi kaka na supermarket kaka. Mimi hapo unavyoona hivi. Sio ni hivi uso kiasi mimi nashinda naye maskani.
Shata dharau wewe.
Sio.
Wewe ushachelewesha maskani hapa. Utakuwa ukai wewe. Utakuwa ukai hapa maskani wewe. Maisha gani unaoletea hapa?
Basi basi.
Asante Mungu. Swaiba mpenzi wangu, nimemtukana mama, nimemwita mchawi. Yaani sikudhamiria na wala sio kama eti mimi ndo tabia yangu kutukana watu wazima, hapana, mimi sina tabia hiyo. Ila the way nimekuja kumtafuta mpenzi wangu na mimi hapa anatokea mtu simjui, unajua hata wewe mwenyewe na hizo unajua Ila sikudhamiria kumtukana mama. Sasa naona pia kwa mama kama nishaharibu, kaka naye ndo ananitafuta, yani nasingiziwa mimi tu yani. Sasa sijui hata sijui nafanyaje mpenzi wangu.
Ngoja nikwambie kitu. Yaani yote alotokea tukio lako la kukutana na mama, sijui nini. Yaani mimi kwanza kakaangu hawezi kukuelewa tena. Yaani nilichoamua mimi nimekaa chini nikafikiria ni jambo moja tu. Bi, naomba mimi na wewe yani we basi. Yaani mwanzo na mwisho, yaani mimi na wewe kwa usalama wako.
Sasa mbona inakuwa na
Hivi unajua Billy kama mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda sana tena sana ni zaidi ya sana. Yaani nakupenda sana. Mimi sipo tayari nikuone kakaangu anakuja na marafiki zake tena anakuja kukukata wewe vidole, sio anakukata nini, mara ukate sijui nywele zako. Hivi nadhani mimi nitaridhika? Siweza kuni. Kwa hiyo kwa usalama wako nakuomba uondoke mbali na mimi.
ya
Mimi nitakusahau Billy, niache.
nisikilize sasa Swaiba, mbona
Nipo kwani huwezi kunisahau Billy, niache, niache, mimi niache.
sasa huko ulipoenda mbali, mbona wewe unaweza ukaongea na kaka fresh, alafu mimi niachie mama, nitaongea naye mimi, mbona mama namuweza tu.
Ah, wewe mimi niache.
Sasa
Sitaki kusikia chochote Billy. Naomba unisahau. Nisahau, unajua maana kunisahau? Nisahau.
Swaiba, hayo ni maamuzi
Niache Billy.
Swaiba, mbona kama umeenda mbali sana mama? Mimi mbona mama naweza nikamwomba msamaha na akanisamehe kama mwanae, eh? Swaiba, na bwana